Sisi sio dini ya watu waungwana. Huu sio mkusanyiko wa waungwana. Huu ni mkusanyiko wa watu ambao wanatakiwa wawe Wakristo. Sasa uungwana utakuja ukishakuwa Mkristo. Hawa sio watu fulani wazuri. Sisi sio watu wazuri. Sisi ni Wakristo. Bwana bariki sana.
Amen.
Kwa sababu njia ya watu, uzuri wa watu uko kwenye macho yao. Unaweza ukaambiwa uzuri ni kuvaa suruali, paka makeup dada, dada pendeza, paka makeup, ndio uzuri machoni pa huyo mtu. Sisi sio watu wazuri. Sisi tunatakiwa tuwe Wakristo. Wewe Kristo wako ndio utaleta matunda mengine. Hatujakusanyika hapa kama waungwana kwamba ndugu nilikukopea hela ukanilipa wewe ni Mkristo. Sio hivyo. Kuna utambulisho wa Ukristo, sio katika vile ambavyo umevaa, sio vile dada ulivyosuka. No, kuna utambulisho wa Ukristo. Sisi sio waungwana. Hii sio dini ya watu waungwana. Bwana bariki sana.
Amen.
Sio vile tunavyotembea, sio vile unavyoongea. Hii sio dini ya waungwana.
Amen.
Kwanza niwaambie, mkifanya hili sio pango la waungwana. Hili jengo sio jengo la watu fulani eti waungwana. Ni watu waliomaanisha, ni watu wa Kristo. Sasa kuna utambulisho wa Ukristo. Tukimaliza utajiona wewe ni muungwana au ni Mkristo. Kwa sababu kuna tofauti ya kufanya dhambi na kuwa mdhambi. Kuna tofauti ya kufanya dhambi na kuwa mdhambi. Tunakaa na watu humu ni wa dhambi, lakini hawafanyi dhambi. Ni kwa sababu hatuoni wanachokifanya. Ni kwa sababu huoni dada anafanya nini, huoni ndugu anafanya nini, huoni kila mtu huoni anafanya nini. Kwa hiyo tunahisi sisi sasa ni waungwana. Huo ndio uungwana. Bwana bariki sana. Kaini alikuwa mtu wa ibada, alikuwa ni mtu muungwana. Kila mtu ni muungwana hapa. Ndio maana umekaa umevaa vizuri, shemasi hajakuzuia, kila mtu ni muungwana. Waislamu ni waungwana, Wakatoliki ni waungwana, Wasabato ni waungwana, Watanzania wote sisi ni waungwana. Watanzania wote ni waungwana, hata walevi ni waungwana. Kila mtu hapa ni muungwana, ndio maana amekaa. Tumetoka nyumbani, umeacha shughuli, ni muungwana. Ndio maana hata nabii anasema tunakuja kanisani, unakuwa tu muungwana kwanza. Bwana bariki sana. Lakini sio lengo haswa. Tutatoka hapa sasa. Hili jengo sio jengo la waungwana. Na mimi sizungumzi na watu waungwana. Bwana bariki sana. Njia ya mtu ni safi machoni pake. Kuna tofauti ya kuwa mdhambi na kufanya dhambi. Watu wengi wanatembea na gia ya kuto kufanya dhambi. Wanajihesabia haki kwa sababu kuna vitu hawafanyi, lakini bado ni wadhambi. Ngoja niwaambie kitu kimoja kizuri. Watu wengi tunajua Adamu alikosea alipoanguka baada ya kuzini na baada ya Hawa kuzini na nyoka. Lakini hata hakuangukia hapo. Mtu haanguki anapozini. Unaona tulishakosa ufunuo. Adamu alizini ambapo Hawa alizini wakati hajazini. Kwa hiyo hapa tuna walevi ambao hawajanywa pombe, tuna wazinzi ambao hawajafanya uzinzi, tuna kila aina ya dhambi ambayo haijafanyika. Unaona unakosa ono, unaanza kugombana na mtu alifanya hivi, alikula tunda, alifanya uzinzi. Lakini dhambi yenyewe haswa ilikuwa sio wakati akiifanya. Kwa hiyo hata kipimo ni hicho hicho hapa. Kuna watu watafanya mwakani uzinzi, kuna watu hapa watafanya baada ya miaka miwili. Sasa umeona waungwana walivyo, eh? Kwa sababu tuko pamoja hawatafanya. Kwa kuna watu, kuna vitu wataiba baada ya mwaka mmoja, baada ya wiki moja. Kila mtu atadhihirisha kile alicho ndani. Kwa hiyo yule mtu hata akilala ni mzinzi. Kama mtu ni mchoyo akilala ni mchoyo. Sio kwa sababu umelala wewe sio mchoyo, ni kwa sababu hujamnyima mtu bado, lakini wewe ni mchoyo. Mwanadamu yoyote amezaliwa katika hiyo hali. Mwanadamu yoyote ambaye hajampata Kristo, hata kama wewe ni muungwana, umezaliwa familia ya waaminio, sijui hujafanya, wewe ni bikira, wewe sijui ni nani, wewe ni muungwana. Yaani mtu yoyote ni muungwana tu, lakini ana dhambi kama hajampata Kristo ndani yake. Kwa hiyo kuna you must be identified.
Ni lazima utambulishwe.
Somewhere you must show.
Mahali fulani lazima uonyeshe.
Kitu gani? Your life shows.
Maisha yako yaonyesha.
Bwana abariki sana. Sasa kunao utambulisho ambao tuepuke uungwana. Kuna unafiki mwingi unaipita katikati yetu. Sasa huo unafiki unaingia hata katika mafundisho.
Huo unafiki unaingia katika maisha, huo unafiki unaingia katika kila aina ya ibada. Bwana abariki sana. Ngoja niendelee. Kuna miti ya aina mbili bustani ya Edeni. Kuna mti wa ujuzi wa mema na mabaya na kuna mti wa uzima. Your life shows.
Maisha yako huonyesha.
Ukristo unapimwa kwa maisha. Bwana abariki sana. Na hayo maisha ni ya Kristo mwenyewe ndani yako. Ngoja tutaendelea. Kuna miti tena hiyo miwili naizungumzia tena bustani ya Edeni. Nimewahi kuzungumza, huwezi ukamfanya dada, ngoja niongee kwa lugha sasa ya kuweza. Unaweza ukamfanya dada asuke nywele kwa mambo haya mawili. Jambo la kwanza, awe na nywele ndefu, yani namaanisha kwa mambo haya mawili. Jambo la kwanza, akiwa hapa kanisani, unaweza ukamshauri, ukawa muungwana, ukamwelezea akaacha nywele zake ndefu. Lakini anaweza akampokea Kristo ndani yake akawa na nywele ndefu. Dada anaweza, natolea mfano wa dada, msijisikie vibaya. Dada anaweza, tamia na kwa ndugu. Dada anaweza akawa na sketi ndefu kwa sababu ya maelezo mazuri. Dada, watu watakuangalia. Na ndio mahubiri yetu, watu watakutamani. Lakini dada anaweza akawa na sketi ndefu kwa sababu ana uhai wa Kristo ndani yake. Kuna aina mbili tu za kuwafanya watu wakae katika ibada. Kuna hiyo ya kwanza ya uungwana, lakini kuna ya pili ya uhai. Unaweza ukamfanya ndugu aache kunywa pombe kwa sababu ya maelezo mazuri. Ndugu, unajua pombe itaua maini, na yule fulani alifariki kwa sababu ya pombe. Ataacha kunywa pombe. Ni maelezo mazuri, sio mabaya. Sio mabaya, pombe inaua maini. Bwana abariki sana. Lakini anaweza akaacha pombe kwa kumpokea Kristo ndani yake. Ngoja sasa tuingie zaidi. Unaweza ukamfanya ndugu asioe asiyeamini na akaoa kweli asiyeamini, yani akaoa mwaminio, na huyo ndugu akawa shemasi, huyo ndugu akaja kuwa muhuduma, lakini kwa ushauri mzuri, lakini sio kwa uhai wa Kristo ndani ya huyo ndugu. Kwa kufanya hivyo, huyo mtu hawi Mkristo. Haijalishi umekaa hapa unafanya, mimi mbona nimeoa aliyeamini, mimi mbona sina dhambi. Kwa hiyo nikuambie sasa, Mungu huwa anaangalia watu wanyonge. Mungu anashughulika na watu wenye mioyo iliyopondeka, watu wanaotetemeka wanaposikia neno la Mungu. Wakati nazungumza hapa, kuna mtu mwingine ameweka miguu yake chini, ameweka nafsi yake chini, anasema tu mimi Mungu nisaidie. Lakini kuna mtu anatafuta nitambana wapi ambapo nimwambie yeye ana matatizo. Mungu anaangalia watu wenye mioyo iliyopondeka. Mwingine anaangalia mimi anasema huyu kijana ametoka wapi? Bwana abariki sana. Sasa ngoja mimi nikuambie, kuna hizo aina mbili tu, ni uhai au maelezo. Hayo maelezo sasa ndio mti wa ujuzi, na huo ujuzi ni ujuzi wa mema na mabaya. Adam bustani ya Edeni alijua kama yuko uchi, lakini nikwambie, hata wewe ungekuwa uchi ungetafuta majani ujifunge. Wewe ungeweza kuvaa ngozi ya kondoo ukiwa uchi? Ujuzi wote tungevaa majani. Kama wewe ukijua uko uchi utaenda kumchinja mnyama sasa hivi, nikuulize swali, utaenda kutafuta kitu chochote? Sio kitu rahisi. Sio kitu rahisi. Sio kitu kuvaa ngozi ya kondoo, sio kitu cha akili, sio kitu cha ujuzi wako. Sasa katika ujumbe nazungumza njia ya mtu, nitafika kwenye njia ya Mungu. Itengenezeni njia ya Sasa Bwana anataka apite mahali.
Bwana.